Rais Mwai Kibaki aliyasema hayo katika ikulu ya Nairobi ambapo aliwakaribisha washindi katika tamasha la muziki la mwaka huu. Aidha, Rais Kibaki aliwauliza vijana kuepuka kutumiwa na wanasiasa kuzua vita au kueneza siasa zitakazowatenganisha kwa misingi ya kikabila.
I therefore encourage our young people to first register as voters and also seek elective positions in the coming elections. The youth must also not allow themselves to be used as agents of violence.
Kwingineko, mgombeaji urais kwa tikiti ya UDF Musalia Mudavadi aliungana na waombolezaji katika eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, kwa hafla ya mazishi ambapo alikosoa utaratibu uliotumiwa na tume ya ugavi ya rasilimali kwa kaunti.
Commission ambayo inaangalia mambo ya revenue allocation waangalie hiyo formula vizuri kabisa, kwa sababu hatutaki tuanze kuwa na utata mwingi, watu wakiona kwamba sehemu fulani haijatoshelezwa vilivyo na fedha.
Naye kinara wa URP William Ruto alipeleka kampeni zake katika kaunti ya Kajiado ambapo aliwahimiza wenyeji kupiga kura bila kushawishiwa kwa kupewa hongo na kuahidi kuwa wako tayari kama URP kubadili uchumi wa taifa hili.
Revenue Allocation Commission wamerekebisha ile makosa ilikuwa imewekwa ya kwamba waliobaki nyuma wazidi na kubaki nyuma. Tunataka Kenya ya usawa. Wale waliobakia nyuma wapate nafasi ya kuandamana na wale waliotangulia. Ndio tunasema pesa isigawanywe kwa wingi wa watu peke yake.
Mgombeaji mwingine kwa tiketi ya NARC Kenya Martha Karua alikuwa katika kongamano la akina mama hapa jijini Nairobi kutoka mataifa mbalimbali ambalo linanuiwa kuwaleta pamoja viongozi akina mama na kuzungumzia changamoto zinazowakabili akina mama katika uongozi. Chris Thairu, Citizen Nipashe.